Alipoelezea Mola mtukufu an ahli lkitabi, kuwahusu Mayahudi na Manaswara, annahum taraku lamala bitaurati wal injil, tatizo lililowapelekea Mayahudi wakalaaniwa, tatizo lililopelekea Mayahudi wakaghadhibikiwa, tatizo lililopelekea Manaswara wakapotea, annahum tarakul amala bitaurati wal injil, ni kwa sababu wao waliletewa Taurati na Injil, wakaitupilia mbali Taurati na Injil, wakaamua kuishi na mifumo yao wenyewe walioitaka. Hilo ndilo lililowapelekea Mayahudi na Manaswara wakaghadhibikiwa na wakalaaniwa na wakapotea. Wahakama alaihim bilkufri, na kwa kuwa waliacha muongozo wa Allah, Mwenyezi Mungu akatoa maamuzi, yoyote anayeacha muongozo wa Allah fahuwa kafirun, anayeacha muongozo wa Allah fahuwa dhalimun, anayeacha muongozo wa Allah fahuwa fasiqun. Mtu atakayeacha muongozo aliyouleta Allah anakuwa na sifa hizo tatu: alkufuru wadhulmu walfusuku. Sasa ndiyo anatuambia hadhara taala, hapa Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari fi hadhihi alaya, fi hadhihi alayati, katika aya hizi tunazokwenda nazo anatutahadharisha Waislamu min muwalati lyahudi wan nasara, hata mara moja tusiwe tayari kuwafanya marafiki na kuwa karibu nao Mayahudi na Manaswara. Hadithi ya Mtume inatufahamisha almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu anafuata tabia za yule mpenzi wake. Tulipowafanya makafiri marafiki, leo wanatulazimisha zipatikane jinsia moja za ndoa baina ya wanawake na wanaume. Kwa nini wamefika hapo? Wameamini kwamba sisi tuko chini yao na wanaweza wakasema lolote wanalotaka, kwa sababu wamejiamini kwamba hatuna uwezo wa kupapatua. Almar'u ala dini khalilihi. Kwa maana hiyo, hadhara taala fi hadhihi alayati, Mwenyezi Mungu ametahadharisha katika aya hizi min muwalati lyahudi, musiwafanye wapenzi na marafiki Mayahudi wanaswara na Wakristo kwa lugha inayozungumzwa sasa. Hata kama Wakristo sio manaswara, lakini hivyo hivyo Mungu anatuambia tusiwafanye Wakristo kuwa marafiki na wapenzi. Thumma addada jaraima alyahudi, kisha Mungu akatuhisabia maovu ya Mayahudi, wa matahamu bihi adhati lilahiya almuqaddasa, na ile tabia yao chafu ya kuituhumu dhati ya Mwenyezi Mungu takatifu, min shani'il aqwali wa qabihil af'ali. Mayahudi wamesema maneno mabaya kumuhusu Mwenyezi Mungu, wamefanya matendo mabaya Mayahudi, wamefika mahala wakasema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu mkono wa birika, mkono wake na kioze, hakitoki kitu. Maneno haya Mayahudi wamediriki kuyasema kumzungumza Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo Allah ndiyo anasema na anazungumza na waumini Na anazungumza ndani ya mwezi wa Ramadhani akiamini kwamba waumini watamfahamu. Kwa sababu gani? Liannahumul mu'tabiruna, kwa sababu wao ndio wenye kuzingatia. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wa tauhidi, watu wa la ilaha illa Allah, la tattakhidhu lyahuda, musije mukawafanya Mayahudi walioghadhibikiwa, wanaswara, na musiwafanye manaswara waliopotea, musiwafanye auliaa wapenzi, musiwafanye marafiki, musiwakumbatie jamii mbili hizi. Ukifuatana na pole na wewe utapoleka, litaingia msituni na wewe utakwenda msituni. Pole, shekhe alikuwa anatuambia yule mtu ambaye hayuko sawa sawa, sasa ukiongozana naye ataingia porini na wewe utakwenda huko huko porini. Hawa ni mapole, hawa Mayahudi na Manaswara. Aliyotuumba Subhanahu wa Ta'ala anawajua Mayahudi na vituko vyao, anatuamrisha au anatukataza tusije tukawafanya marafiki tukawa pamoja nao. Urafiki una athari kwa rafiki. Urafiki una athari kwa rafiki. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya wale watu wanaoishi nao na kuwa pamoja nao. Wameharibikiwa wale wazuri maskini, wakapoteza ubora wao na uzuri wao kwa sababu ya ubaya wa wale wabaya. Anasema siku zote mtu mwema akikaa na mtu mbaya anaharibika yule mtu mwema. Akatoa mfano mshairi akasema, kal jamra, kama kaa la moto, kaa la moto idha tudhau fi ramadi, likiwekwa katika majivu, fatahamudu, linazimika lile kaa la moto, sio jivu linageuka moto, ili hali moto lile kaa la moto lilikuwa na ukali kuliko jivu, lakini jivu halikugeuka moto, badala yake moto umegeuka jivu. Na mtu hata akiwa mwema akifuatana na mtu mbaya, sio yule mbaya ndio atakayemuiga mwema, bali mwema ndio atakayekokotwa kupelekwa kwenye ubaya. Kwa kuwa hilo Allah tabaraka wa taala analijua, ndio anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu lyahuda, musiwafanye mayahudi wanaswara na wakristo auliaa, musiwafanye wapenzi. Katika maelezo ya aya hii mfasiri anatuambia naha taala, hapa Mungu amekataza. Naha taala, amekataza Mola mtukufu. Anawakataza nani? Almuuminina, wale wote wanaoamini na kuitikadi kuwa wao ni waumini. Amewakataza nini? Amuwalati lyahudi wanaswara, hata mara moja wasiwafanye wapenzi na marafiki mayahudi na manaswara. Yansurunahum, ikawa waumini wanawanusuru mayahudi na manaswara. Wayastansiruna bihim, na ikawa na waumini na wao wanakwenda kutaka msaada kwa mayahudi na manaswara. Katika lugha ya kule kwetu Rufiji wanasema wakawa katole kabeke.
Yani kachukue kaweke. Yani mtu unamuamini kiurafiki mpaka pale penye amana yako unamwambia pale pa siku ile nenda kachukue shilingi 2000, na akirejesha unamwambia kaweke pale pale. Urafiki ukafika katika sura hiyo. Mwenyezi Mungu anatukataza Mayahudi siwo. Wayusadifunahum, ikawa wanawapa mikono. Wayuashirunahum, ikawa wanachanganyika nao. Muasharatal mu'minina, kama vile waumini wanavyostahiki kuchanganyika na kuwa pamoja na kusaidiana. Ikawa waumini haitofautiani mu'min kakaa na aliye Muislamu au kakaa na kafiri, ikawa mambo yako sawa sawa. Hili Mwenyezi Mungu analikataza, analikataza. Na kwa maana hiyo hilo ni haramu, Na hili ndiyo tunalolishuhudia katika dunia yetu, pamoja na kwamba Allah analikataza na hili linasomeshwa, mashehe wanajitahidi, lakini liko kundi jengine, maneno haya ya mashehe wao wanahisi kama kwamba hayawahusu, lakini ukweli ni kwamba haramu kuwakumbatia makafiri kwa namna yoyote ile. Weka mstari. Kwa nini ya Rabbi? Kama tunamuuliza Allah, kwa nini hata unatukataza tusiwafanye marafiki hawa? Anasema baadhuhum awliyau baadhin, makafiri hata ukisikia hawa dhehebu hili, hawa dhehebu hili, hawa dhehebu hili, wawe na madhehebu 100, lakini makafiri wote ni kitu kimoja, wote ni makafiri. Hakuna hata kafiri aliyokuwa na afadhali. Umemuelewa Allah? Baadhuhum, hao makafiri baadhi yao wawe Mayahudi kwa Manaswara au Manaswara na mapoti yao yote, au Mayahudi na mapoti yao yote. Usidanganyike na kutofautiana yale majina. Sisi wa Jumamosi, wale wa Jumapili, wale wa Jumatatu, wale hawaamini siku fulani kazaliwa Yesu. Hilo lisikushughulishe. Baadhuhum awliyau baadhi, hao vyovyote watakavyokuwa katika mitingi yao ya ukafiri lao moja, adui yao ni Muislamu. Bas, baadhuhum awliyau baadhin. Hii ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhana akatwambia hawa tusiwapende na kuwakumbatia. Ai hum yadun wahidatun, makafiri wote ni sawa sawa na mkono mmoja, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Kafiri yoyote adui yake ni Muislamu. Huo ndio msimamo wao, na haya anayasema Mwenyezi Mungu, la tuhaduhum fil kufri wadhalali, hao la tuhaduhum fil kufri wadhalali, kwa kuwa hawa ni kitu kimoja, basi musije mkasema hawa wako peke yao, hawa sio wale, hawa wana afadhali, isije ikawa hivyo. Wa millatul kufri wahida, aina zote za ukafiri zote ni moja, maana zake zote ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, zote ni kumshirikisha Mungu, zote ni kupinga dini ya haki, wote ni kitu kimoja. Tayib, katazo limekuja na ila ya kukatazwa tumeambiwa. Mwenyezi Mungu anarudi sasa kutoa uamuzi, anasema waman yatawallahum minkum, yoyote atakayejifanya hamnazo katika nyinyi Waislamu ambao tayari mmekatazwa, akatokea mmoja wenu kujifanya hamnazo kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo. Ndio maana Mungu akatumia man. Wanatuambia watu wa lugha, man Ismu am limaudhui lahu am, imewekewa wote wa nafasi yoyote, awe tajiri, awe bosi, awe mtawala, mahama kana. Wa man yatawallahum, yoyote atakayekiuka agizo hili akaamua kuwafanya marafiki na kuwakumbatia makafiri, fa innahu minhum, atabaki na jina lake huku katika Uislamu, lakini mbele ya Mola anajulikana yeye ni katika wale makafiri. Jina atabaki nalo huku, shafahamu eh? Atakwenda madhabahuni, atawasifu wa Kristo, kila jambo hawa wenzetu na kadhalika. Atarudi kule madhabahuni, atarudi na jina lake lile lile. Kama Bakari atarudi na Bakari, lakini hatorudi na ile dini aliyokwenda nayo kule. Kwa sababu gani? Allah anasema waman yatawallahum, iyo man ismu sharti, jawabu sharti iko katika fe, fa innahu, basi huyo atakayefanya ujasiri akajifanya hamnazo akawapenda na kuwakumbatia makafiri, fa innahu minhum, kutoka siku hiyo na wakati huo, huyo atakuwa ni miongoni mwa makafiri. Ni maneno makubwa sana. Na ukiangalia katika mfumo wa maisha yetu tunayokwenda, makafiri wametuchunga chunga, wakatusogeza sogeza, kama alivyotwambia Allah, wadu, siku zote makafiri wanatamani lau tudihinu fayudihinun, mukijisogeza wao waje waje waje. Ndio maana wamejisogeza. Hata wale wanaosoma maulidi kama akina sisi, unaweza ukasikia mgeni rasmi kafiri. Ajabu, maulidi ya Mtume mgeni kafiri awe mgeni kafiri, yanakuwaje hayo? Leo unaweza ukaona kafa Muislamu labda tu kwa sababu ni mwandishi wa habari, ni mtu maarufu, basi hapa linakuja kusimama kafiri. Faya subhanallah, yameanza lini hayo? Lakini wametuangalia, wakatupima, wakatuona hamna kitu. Na wale wanaoruhusu likafiri lije kusimama katika swala ya maiti hali ya kuwa yeye hastahiki, sisi tunashaka nao, kwa sababu Mungu kasema waman yatawallahum fa innahu. Tumefahamiana eh? Tayib, hiyo ndiyo hukumu. Ai min jumlatihim, anakuwa ni miongoni mwao. Wa hukumuhu, na hukumu yake anayohukumiwa mbele za Mungu, hukumuhum ni ile hukumu ambayo Mungu anawahukumu Mayahudi na Manaswara. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari anasema wa hadha taghalizun min Allah, taghalidhun min Allah, ili neno ni zito sana, ili neno ni gumu sana, ili neno ni kubwa sana, linaloonyesha uchukivu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watashdidun, na hili jambo ni ushadidiaji unaotoka mbele za Mwenyezi Mungu Subhana, fi mujanabati almukhalifi, katika upande wa yule mwenye kwenda kinyume, fi dini wa itizalihi, na kule kujitenga kwake, kama qal, yani neno hili linatutaka sisi fi mujanabati almukhalifi, kwamba kukaa mbali sana na wale waliokwenda kinyume na dini ya Mungu, kwa maana ya makafiri Fi dini, waliokwenda kinyume katika dini, wa itizalihi, na kumtenga huyo mtu, kama qala taala, Mwenyezi Mungu, kama qala Rasulullahi, kama alivyosema Bwana Mtume, la taraa naruhuma, Inavyotakiwa moto wa Muislamu na moto wa kafiri usionane, zile kuni. Ndio maana Mtume akatuambia aljaru qabla dari, ukitaka kujenga kabla ya kununua kiwanja uliza kwanza, hichi kiwanja cha kulia huku cha nani? Hichi kiwanja cha kushoto cha nani? Ukiambiwa hicho cha mfupa, mwambie basi. Umefahamu? Mwambie basi, mie sitaki hapa.